Tunaelekea maandalizi, tumebakiza siku 20 na kitu kwenda kwenye mashindano yetu ya CHAN, na kwa bahati nzuri sana sisi ndo tutakuwa wenyeji wa kuzindua. Tunafahamu tunafanya mashindano nchi tatu, lakini CAF walitupa heshima ya kuwa Tanzania, hususan uwanja wa Benjamin Mkapa, kufanya mechi ya kwanza ya ufunguzi ambayo itakuwa kati ya Tanzania na Burkina Faso. Tunamshukuru Mungu sana kwa hilo, lakini pia sisi kama kamati ya maandalizi tuko na furaha na ujasiri kwamba kwa sasa tuko pazuri, maandalizi yamekamilika. Maandalizi ya mashindano ya CHAN na AFCON yana base katika maeneo mbalimbali. Lakini eneo kubwa la kwanza ambalo limekuwa likiumiza vichwa watu wengi na nchi nyingi mpaka wanakosa nafasi ya kuandaa ni swala la miundombinu. Kwenye miundombinu unazungumzia vitu vingi zikiwemo barabara na kadhalika, lakini kubwa zaidi ni viwanja. Uwanja wa kuchezea mashindano ambao unakuwa na standardi zake zilizowekwa na watu wa CAF, lakini pia unatakiwa uambatane na viwanja vya mazoezi kwa idadi ambayo mnakuwa mmepewa, kwa maana kila timu kadhaa zinatakiwa zitrain kwenye uwanja, ikiwezekana kila timu inatakiwa ina uwanja wake wa mazoezi. Sasa kwa upande wetu sisi Tanzania tutakuwa na venue mbili, kwa maana ya kwamba tutakuwa na mashindano uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo viwanja vyake vya mazoezi vitakavyotumika ni uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, tutakuwa na uwanja kutoka shule ya sheria yani Law School, lakini pia kuna uwanja wa Gymkhana. Hivyo ndo viwanja vya mazoezi ambavyo vitatumika na timu zitakazokuwa zinafanya mashindano yake. Kundi litakalokuwa Dar es Salaam, uwanja wa Benjamin Mkapa ndio utakuwa uwanja wa mashindano. Lakini tumepata bahati pia ya kupata kundi Zanzibar, kwamba Zanzibar pale uwanja wa Amaan utatumika kama uwanja wa mashindano, lakini kuna viwanja vya mazoezi vinaitwa annex viko pale, vyenyewe ndo vitatumika kwa ajili ya mazoezi ya timu zitakazokuwa, na kule zitakuwa timu 4, Dar es Salaam zitakuwa timu 5, Zanzibar zitakuwa timu 4. Hali kadhalika Kenya zitakuwa na kundi moja na Uganda kutakuwa na kundi moja. Kwa kama kamati ya maandalizi tuko comfortable kwa sasa kwa sababu eneo hili la maandalizi ya miundombinu ni kama limekwisha kabisa. Na bahati nzuri jana tulikuwa na wageni wa CAF hapa, vijana wataalamu walikuja kwa ajili ya final touches za kushauri kipi kikae wapi, maanake muda huu sio tena wa kuanza kusema jenga hapa, bomoa hapa, hapana. Ni kusema tu labda hichi kiti kisikae hapa, badala yake kihamie hapa, labda hii TV badala ya kukaa hapa ikae hapa. Ni vitu vya mwisho mwisho kabisa, ushauri wa mwisho, kwa sababu tumebakiza kama wiki moja au mbili tuanze kupokea wageni wetu. Kwa tuko comfortable na tunaishukuru sana serikali, hususan Mheshimiwa Rais Dr. Samia na serikali yake kwa kuwezesha, kwa sababu hii miundombinu imegharimu fedha nyingi sana. Uwanja wa Mkapa kuukarabati wote tunafahamu umechukua fedha nyingi, kwa sababu ulikuwa hujawahi kukarabatiwa kwa miaka mingi sana tangu ulivyojengwa. Lakini pia tumejenga hivi viwanja vya mazoezi ni kama vile viwanja vipya, kwa sababu kuna hizo standard ambazo CAF wenyewe wanazitarget. Lakini pia Mheshimiwa Rais aliridhia fedha ikatoka wakajenga. Hata fedha za maandalizi pia Mheshimiwa Rais aliridhia kwamba operations ziendelee na fedha ikatoka. Tunaishukuru sana serikali na hapa sasa tuko kwenye hatua ya mwisho ya utekelezaji, ambapo tangu huko nyuma tumekuwa tukihusisha wadau mbalimbali na sasa tunawahusisha moja kwa moja, na nitumie fursa hii sasa kutoa wito wenzetu hususan wa maliasili na utalii TTB, tushirikiane kwa pamoja kutangaza nchi yetu, kwa sababu fursa kubwa pia nyingine tunayoipata kupitia mashindano haya ni kuitangaza nchi. Kwa hiyo tutashirikiana nao, tumeshaanza tu, uzuri tulishakuwa nayo tangu kwenye kamati, na naamini watafanya jambo ndani ya siku mbili tatu hizi, wiki mpaka wiki ijayo tutaweza kuona vile vivutio vya nchi yetu. Lakini pia hawa watu wa maliasili tunawashukuru kwamba hoteli tulizoziainisha na zilizochaguliwa na CAF wamekagua, wamesema zina standardi za juu kabisa, wameridhishwa kabisa na zipo hoteli za kutosha, wageni wetu watalala vizuri. Ukiachilia mbali hayo, sasa kuna na mengine mengi ambayo kila wizara mtambuka kwa namna moja au nyingine inaguswa. Kuna watu wa airport tunaendelea kuzungumza nao kwa ajili ya namna nzuri ya kupokea wageni wetu na jinsi gani watafika pale vizuri, wakapokelewa, labda wawe na special place ya kupokelewa, wakaweza kwenda kulala, wakaweza kwenda maeneo mengine. Tunafanya engagement na wenzetu wa BASATA na wengineo kwa ajili pia ya kuainisha maeneo ya starehe ambayo yana usalama, ili wageni wetu pia wakija tu wape recommendations kwamba Dar es Salaam uji kuangalia mpira tu, kuna maeneo ya kustarehe pia tutawapa kwamba hapa ni sehemu salama na hapa ni sehemu salama, hasa yale ambayo yameshapitishwa na wenzetu wanaosimamia sekta yao ambao ni BASATA, lakini pia na serikali ya mkoa wa Dar es Salaam.